Basi kufahamu fursa zilizopo kibiashara baada ya utiaji wa saini hizo, nimezungumza na mmoja wa wafanyabiashara za uchimbaji na uuzaji madini Faisal Shebhai, ambaye pia ni mmiliki wa kampuni ya Tanzanite Forever Lapidary mkoani Arusha.
Kabisa kwamba ni dhamira moja nzuri sana na ni ishara ya kwamba sasa nchi yetu, lakini pia sekta madini inakwenda kufunguka kwa kiwango kikubwa mno. Na sisi kama wafanyabiashara wa ndani, lakini tuna marafiki wengi sana hata nje ya nchi. Wao wote wameiona kwamba Tanzania iko katika utaratibu wa kuwa na mazingira mazuri mno, lakini kuwa na environment ambayo ni conducive sana kwa wale wawekezaji wote ambao sasa wanataka kuja kuwekeza hususan katika sekta ya madini.
Kwa namna gani hapo mwanzo mlikuwa mnaona sheria zenyewe za madini hazikuwa zinawapa moyo katika kuendelea kuwekeza kwenye sekta ya madini, na hivi sasa mnaonaje mazingira yake?
Awali sana unakuta biashara yetu sisi ya madini ilikuwa na vikwazo vingi sana. Vikwazo ninavyoviongea mimi, kodi zilikuwa ni nyingi mno. Unakuta biashara unavyofanya wewe na mapato unayoyapata ukilinganisha na tozo ambazo inakupasa kulipa wewe kama mfanya biashara ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo serikali ilisikiliza kilio hiyo na ikaenda ikapelekea sasa kupunguza tozo kubwa sana, na tukawa na kuanzishwa kwa soko za madini ambayo ilituweka sisi tukawa na biashara huria zaidi na biashara ambayo sasa kimsingi ilituwezesha sisi kufanya biashara katika utaratibu mzima wa kujiamini, lakini pia katika uwazi ambao uliwaletea pia confidence kubwa sana wale wageni au wanunuzi pindi walipokuwa wanatoka hapo nje. Upatikanaji wa leseni za kusafirisha madini, lakini pia yani kwa maana ya export permit, alafu pia utaratibu wote ule wa kupata labda malipo yale ya TASAC. Unakuta serikali imechukua utaratibu wote ule sasa umeuweka katika eneo moja, na sasa hivi kazi yote hiyo ya kupata export license mpaka wewe sasa ile export permit ya kupeleka mzigo wako nje unakwisha ndani ya siku moja mpaka siku mbili. Kwa hiyo unafuu huo umetuletea sisi amani kubwa sana katika biashara yetu.
Kwa mujibu wa Rais Samia, sasa uchenjuaji utakwenda kufanyika hapa hapa nchini Tanzania. Wafanyabiashara, mnaiona fursa zaidi ya uchenjuaji ukija kufanywa hapa hapa ambapo zamani ilikuwa haifanywi, kwa maana ya refinery?
Tunaposema sasa madini yote yale yanaacha kuchenjuliwa hapa au beneficiation au final product kuto kufanyika hapa nchini mwetu, ni kwamba tunajikosesha sisi wenyewe fursa ile adhibu Mwenyezi Mungu aliyotujalia. Kwa hiyo kwa kauli ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ni kwamba sasa sisi kama Watanzania tunakwenda kunufaika na rasilimali yetu Mwenyezi Mungu aliyotujalia katika uhalisia wake na kwa kinifu kabisa. Kwa hiyo sisi kama Watanzania lazima tujinufaishe au tuwe na fahari ya kuwa na madini ambaye unakuta saa ingine duniani kote madini hayo hayapo, labda kama Tanzanite hii. Sasa sisi tunapokuwa na uwezo ule wa kuyachimba yale madini, kuyahodhi wenyewe, na mwisho wa siku yakabeba uhalisia wetu na wataifa wetu pindi inapotoka nje ya nchi. Ndio ile kauli mama alisema, Mama Samia Suluhu aliongelea swala la branding ya kwamba madini yetu yafahamike ni rasilimali ya nchi yetu. Kwa hiyo katika kuwa na utaratibu huo tutaongeza kwanza thamani ya bei yetu ya madini tuliyokuwa nayo, lakini pia sasa tunakwenda kupeleka ajira pia inakuwa kubwa sana katika sekta ya madini, lakini mwisho kabisa ule uhalisia wa madini ni wa kwetu sisi kama nchi, huo pia unakwenda kufahamika katika nchi au kote duniani.